Karibu sana, karibu sana wana JTM popote mnanitazama kwenye runinga, kwenye Vision Radio, kwenye mtandao ama tarakilishi, na kukaribisha kwenye msimu mpya ambao ni msimu wa empowerment. Na katika msimu wa empowerment ni msimu wa kutiwa nguvu ili tukaweze kuenda mbali. Na kwa hivyo katika hii wiki itakuwa wiki ambayo tunaanza na kutia wakfu maono na kufungua maono. Maana pasipo na maono watu huangamia. Maono ni mpango ambayo Mungu alikupatia ili ukaweze kutekeleza katika maisha yako unapoishi hapa duniani. Maana kila mmoja alikuja na vision fulani ambayo Mungu alimpatia. Ikiwa hiyo vision haitatimia, then utakuta kwamba mtu anakaa maisha ya upweke. Na kwa hivyo katika wiki hii ya kwanza ambayo ni wiki ya msimu mpya na ambayo pia ni wiki ya second part of the year, maana hii ni Julai, tumeanza mwezi wa 7 wa mwaka wa 2024. Kila mtu kuna vile alikuwa amepanga huu mwaka, na kwa hivyo kuna wale wametekeleza yale ambayo walikuwa wanataka kutekeleza, wengine hawajatimiza yale maono walikuwa nayo. Na katika siku ya Jumapili hii nitakuwa na ibada special ya kufungua mimi mwenyewe maono. Yaani nataka tu nikufungulie maono. Yaani maono ambayo yamekataa kutimia yakaweza kutimia katika siku ya Jumapili hii. Nitafungua na kuvunja maagano zote, kuteketeza mashetani, uchawi na uganga ya kufunga maono katika makaburi, katika angani. Itafungua maono, yani itakuwa special deliverance service. Na nakwambia mambo hayatakuwa kama kawaida. Na kwa hivyo nakukaribisha katika ibada ya Jumapili, itakuwa special service kufungua maono. Yaani nataka tu nifungulie maono. Yaani tu niguze kichwa chako tu, yaani ile touch nitakuwekea ya kufungua maono. Yaani kama kuna pepo ambayo inakalia maono yako, yaani one touch itamaliza zote kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo itakuwa special service. Nataka tu mwenyewe nikuguze, nikufungue maono siku ya Jumapili hii. Kwa hivyo nakukaribisha, maana pasipo na maono watu waangamia. Unapoona watu wanaangamia kibiashara, kikazi, kindoa, maana maono imefungwa. Kwa hivyo njoo Jumapili hii, njoo na sadaka yako, njoo nikufungulie maono, njoo nikuongoze katika ibada, njoo tuombe pamoja Jumapili hii. Njoo na majirani, njoo na ndugu, njoo tudedicate maono, njoo tufungue maono. Maana ile uwezo wa kwenda mbali ndio unaitwa maono, the ability to go far. Kwa nini watu wengine wanaenda mbali kibiashara, kikazi, wananunua magari, wanaenda ng'ambo, na wewe uko tu pale miaka nenda rudi? Njoo nikufungue ili uende mbali Jumapili hii katika jina la Yesu Kristo. Karibu sana, na kila mara mimi husema JTM is more fire. Amen.